Sasa ni madhabahu ya Inuka Uangaze Samueli, na tunaangaza kwenye viunga vya mtumishi wa Mungu pale Kawe jijini Dar es Salaam, na kama kawaida tunakuwa tunakuletea testimony ambazo Mungu anakuwa amemtumia mtumishi wake, na kama kawaida wiki ile ambao hukuwepo, nilitamani nitairudia mwishoni hapa.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Samu, ushadaiwa madeni? Una madeni?
Hapa nipo na deni. Washanitumia message hapa nasoma "Dear parent." Shule anasoma mwanangu.
Ya nini? Ya parent
Wanataka na nini? School bus.
school bus.
Mm.
Sawa. Kuna ishu ya madeni watu ambao imewakuta.
Mm. Mm.
Tunafahamu we Samu ushakutana na watu ambao wanadaiwa madeni yanawachanganya. Yaani anakopa, eh?
Ah, acha mchezo, acha mchezo.
Unasema?
Mpaka vikao tumekaa.
Sure.
Anadaiwa mpaka vikao tumekaa.
Kama familia.
Kama familia, kama ndugu, kama jamaa, mnakaa, mnakwenda, mnajadiliana.
Ili kuweza kuhakikisha kwamba anatoka katika hilo dimbwi.
Kuna juzi hapa kwenye gari yangu kuna barua pale. Kuna mtu mzima tu alitoka huko anakotoka huko, alikuwa zamani anafanya kazi ofisi fulani, wakapunguza issue za corona, wakapunguza issue za corona. Sasa alikuwa na mkopo, ule mkopo umebakia hela sio nyingi sana, haijazidi milioni 5, na kitu alichokuwa ameweka rehani ni nyumba.
Kwa ajili ya milioni 5.
Wamenipunguza punguza, iliyobakia haizidi milioni 5.
Okay, sawa. Haizidi milioni 5.
Yes, nyumba.
Kaeka aliweka rehani nyumba.
Aha. Sasa na hiyo ngoma inaisha Disemba.
Jesus.
Hanijui, hanifahamu, na anionaga tu hapo kwenye Chomoza nini na nini. Akafunga safari. Ile wiki ambayo nilikuwa niko likizo ile, nikapiga simu, kuna mgeni hapa anakuja kila siku anakutafuta. Kukutana naye bwana, mimi sikufahamu, unifahamu, ila mimi nakuonaga. Nafsi yangu, mzee ni Muislamu, kwamba nafsi yangu ikanielekeza kabisa wewe unaweza kunisaidia jambo. Tangu nyumbani, na nikamwambia mke wangu wakati nakwenda, huyu jamaa mimi sifahamiani naye, lakini nafsi yangu inanisukuma nikaonane naye. Akaja hapa akanielezea, nikamwambia bwana, fedha na mali sina, na mimi kwa hiyo hela sina, lakini kwangu najisikia mzigo sana hiyo nyumba kuuzwa, afu kabakia hauna fedha, hauna nyumba, hauna kazi, watoto watakaa wapi? Familia itakaa wapi? Disemba tuombe Mungu, yote yanaweza katokea. Mungu anaweza kufungua milango, atafungua baraka zake.
Kabisa, kabisa.
Mwenye 200,000, mwenye 300,000, mwenye 500,000 atakutumia, angalau uokoe familia yako pamoja na watu wako.
Na watoto wako.
Natamani yule jamaa siku moja nitauleta hapa kwenye Chomoza hapa, atazungumza, watu wapande mbegu kwa yule mzee.
Kwa ajili ya yule mzee. Na hiyo tunaruhusu. Hiyo tunaruhusu sana.
Kwa sababu yule sisi na Tanzania, despite of dini zetu tofauti zetu, sisi na Tanzania, kwa maana akija hapa kaeleza, mimi najisikia uchungu sana kwamba nyumba inaenda na familia ile itakaa baada hapo, nguvu yake aliyohifadhi kwa ajili ya kujenga imepotea na itasahaulika.
Hiyo tunaruhusu. Hiyo tunamruhusu. Kaka, hiyo sisi tunabariki.
Nice.
Hilo tunalipitisha.
Kwa hiyo sasa madeni hapa nikakumbuka kwamba kuna wakati bwana mwanangu unadaka.
Sasa nataka nikupeleke kwa mtu alilipwa deni lake baada ya kuandika maombi kwa mtumishi wa Mungu.
Ha?
Mwamposa. Mtazame hapa.
Itakuwa Mwakitalima inamhusu.
Alilipa. Ada.
Mwakitalima alikuwa anamdai mtu tangu mwaka 2009.
Mpaka leo.
Mpaka leo mtu akaja mlipa. Juzi huyo mtu amenitumia message. Siku hizi ni mtumishi wa Mungu. Akanitumia message, naomba namba Mwakitalima. Nikamwambia kwa sababu gani? Alinikopeshaga hela miaka 10 iliyopita. Najisikia ndio moyoni mwangu kumlipa sasa.
Jesus, miaka 10.
Nikamtumia message post Mwakitalima, nikamwambia hapa fungu la 10 litabaki. Maana mimi ndo nimetoa namba.
Haya, tukamtazame hapa.
Naitwa Gerard Shayo.
Ndio.
Jumatatu nilikuja hapa nikaandika maombi matatu.
Kwamba Jumatatu iliyopita hii.
Nimekuja hapa nikaandika maombi matatu. Ombi langu la kwanza nipate lango naodai kirahisi.
Aha.
Kweli natoka hapa usiku saa 1 niipate kirahisi.
Unaodai uliandika upate kirahisi. Aha.
Natoka hapa saa 1 nadandia gari hapo ya dada.
Unadandia gari
Naingia tu ndani hivi nakuta message inaingia, kuangalia naona imeingia milioni 21 na moja na laki 4.
milioni 20 umelipwa.
Nimelipwa. Nikaomba ombi langu la pili
Rudia tena, unajua kuna watu hawajaelewa hapa. Alikuwa anadai pesa akaandika alipwe na Na ulichelewa kuandika maombi wewe.
kirahisi.
And you are late writing the prayer.
Umeandika Jumatatu.
Nimeandika Jumatatu, siku hiyo hiyo usiku nikalipwa usiku saa 1 nadandia gari pale kwenye daladala.
Siku hiyo hiyo ukalipwa hela. Unasikia message imeingia.
Ngoja, mbona simu inaita, naangalia na kuta message imeingia na milioni 21 na laki 4.
Imeshalipwa.
Imeshalipwa. Ombi langu la pili niliandika, naomba endapo nitalipwa hela yangu niweze kununua gari ya biashara.
Ndio.
Siku ya Alhamisi alikuja rafiki yangu akanambia, bana, kuna gari inauzwa Costa mpya.
Costa mpya.
Costa mpya inauzwa milioni 18. Huyo mtu anataka aongezee hela afuate gari Japani.
Aha.
Nikamwambia tena tukaiona. Kaenda moja kwa moja mpaka kwenye hiyo gari.
Aha.
Kuangalia ile gari ni mpya kabisa.
Iko sawa.
Ipo sawa, mpya kabisa yani. Unaweza kutoka hapa na Mbeya, hapa na Moshi wala isumbui.
Ndio.
Hiyo gari nimekuja nayo nimeipaki pale.
Ipo hapa saizi.
Ipo pale Costa mpya.
Pigia Yesu makofi.
Nguo zake hizi hapa na kadi yake.
Lete funguo zake. Na kadi iko hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Pigia Yesu tena makofi.
Clap for Jesus.
Na karatasi ya manunuzi ni hii hapa.
Karatasi la manunuzi ni hii.
Hii hapa.
Kirahisi namna hiyo.
Easily like that.
Ulifika hapa ni mara ngapi kufika wewe?
How many times have you come here?
Nimefika hapa ilikuwa ni mwezi wa 6 mpaka leo.
Mwezi wa 6. Maombi uliandika Jumatatu.
Nimeandika Jumatatu, nimejua ndani ya wiki siku 4 tu hizi kila kitu kimeenda sawa.
We bless it in Jesus name. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Na wewe pokea.
And you receive.
Wangapi wanaamini leo wanajibiwa?
How many believe today will be answered?
Unaona anasema aliandika juma ngapi? Jumatatu.
He wrote on Monday.
3.
Wengi unasikia naambia wengine mnajibiwa sasa hivi.
I mean, I told you you will be answered right now.
Unasema yani milioni 20 nitajibiwa sasa hivi.
I mean, pay 20 million right now.
Sasa hiyo ametoka hapa anatoka hapo tayari.
From here to here, and it's done.
Sema amen.
Sam huyo ameandika maombi.
Yes.
Nataka nimwambie mtu ambaye anatutazama kupitia hata kwenye YouTube au anatutazama kupitia kwenye TV yake nyumbani. Vipi?
Nataka kuandika mwanangu. Natafuta peni na karatasi hapa.
Unataka muandikie ile she wetu?
Nimwandikie Mwamposa.
Muandikie Mwamposa. Lakini kama nimeguswa hivi, kama nimepata hivi, kwa nini huyu asiende akamwone Mwamposa?
Tutamuunganisha tu. Tutamuunganisha.
Mwamposa apande mbegu kwake. Huyu ambaye alikuwa ametandisa kwamba anadaiwa hiyo, yani deni halijafika milioni 5.
Yes. Inawezekana. Yes.
Mwamposa mimi Mwamposa kwake, hii jambo dogo sana kwake.
Yeah.
Jambo dogo sana kwake. Kama ataguswa lakini, kwa sababu amani ya moyo ya ndani mwake kabisa.
Yeah, kama ndani mwake.
Sasa sababu nyingine ni kwamba hakuna kitu ambacho kinawaumiza wamama kama kutokupata ujauzito. Wewe unajua umekutana na wamama ambao wanalalamika au mabinti ambao wanahangaika.
Kweli. Hiyo kaka, mimi mfano ni mazangu.
He, mamako mzazi? Unatolea mfano wewe?
Alichelewa kupata mtoto
Hakukwambia ni kwa muda gani?
miaka kama mitatu hivi.
Bwana vipi?
Mitatu unajua sio mingi sana, lakini kwa sababu alishawekewa dau.
Sio mingi.
Alishawekewa dau kwamba ikitokea akapata mtoto, yani ikitokea
Mama yako mzazi sasa.
wakati baba ndo anataka kumuoa hapo, kama ikitokea akapata mtoto arudi pale kijijini akakate mtu dole gumba. Huyu alikuwa anasema, sasa kwambia ni nani yetu. Anambia nikitokea umepata mtoto uje hapa kijijini uje kunikata kidole gumba. Hawezi kutokea.
Lakini Mungu alivyokuwa ajabu.
Baada ya miaka mitatu kupita, ikabidi mama ingie kwenye maombi, akamwambia Mungu, ninaomba unipe mtoto. Naomba unipe mtoto wa kiume, nitamwita jina lake Samuel, kwa maana alikuomba kwako na nitamtoa kwako.
Kwa hiyo kumbe umetolewa.
Mimi mwenzangu zamani long time kitambo. Mimi unanielewa?
Ndio maana akili zako nazielewa saa hizi.
Hata tukapiga dume la kwanza katoka mimi, dume la pili pastor, dume la tatu Joeli.
Matthew.
Mzee akatuchukua akatupeleka kijijini, akamwambia naomba kidole hapo.
Haiwezekani kwamba nimeleta watatu wakuongeza jina la ukoo.
Nimeleta watatu wa kuongeza jina la ukoo. Weka kidole hapo.
Weka kidole hapo nikate.
Kwa hiyo ulivyosema kwamba kuchelewa ile, ingawa sikuwepo, lakini ile feeling ya Maza. Maza kati aliniambia.
Unaiona, unaifeel. Twende tukamtazame huyu hapa akisema juu ya kupata ujauzito.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Shani Mohamed. Nilikuwa natafuta mtoto miaka 10. Lakini mama yangu alielekezwa hapa na mdada mmoja hivi anaitwa Ana. Kaelekezwa hapa, alikuwa anaumwa ndani ya miaka 3. Kaja hapa siku moja tu kapona, siku moja tu kapona, alikuwa na stroke.
Siku moja tu kapona. Ameumwa miaka 3.
Miaka 3 alikuwa halali wala hali.
Pigia Yesu makofi. Ha?
Alivyokuja hapa, alivyorudi akaniambia mwanangu mimi nimepona. Nikamwambia mama umeponea wapi na wakati tumehangaika miaka mingi? Akaniambia nimepona mpaka sasa hivi na wewe kesho tuondoke.
Akasema na wewe twende.
Twende kesho. Nikamwambia mama tunaenda wapi? Wewe twende nifate mimi. Mimi ndo mama yako. Nikaja naye mpaka hapa. Nilivyofika hapa ilikuwa mwezi wa ufufuo.
Mwezi
Nilivyofika hapa nimekaa mwezi wa 3 ule, wa 4, wa 5 nikapokea.
Mimba. Ulikuwa umetafuta mtoto kwa muda gani?
Miaka 11 tangu 2009.
Pigia Yesu makofi. Mama yake miaka 3 ameteseka, siku moja tu akafanya nini? Na wewe uliyeteseka miaka mingi, leo siku hii tu utapona. Umepona leo, siku leo tu umefunguliwa. Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Ulipokaa hapa miezi mingapi? 3. Tayari mimba.
Nimekuja mwezi wa 3, wa 4, wa 5 nikapokea.
Mmeo amefurahi.
Amefurahi sana.
Pigia Yesu makofi. Unawaambiaje wengine ambao hawana watoto wanatafuta watoto?
Muwe na imani tu.
Walio mbali?
Mtapata. Mlio mbali mtapata.
Amen. Pokea baraka na mumeo amebarikiwa na umebarikiwa na uzao. Kazi za giza zimeharibiwa, nenda ukastawi. Ninabariki mtoto aliye tumboni na kubariki mwanamke, na tumbo lako limebarikiwa mpaka miezi 9 mtoto atazaliwa.
Okay, kuna rafiki yetu Sam anasema hivi, yani nyie watu wawili mkikutana mna vituko sana, mnanifanya nacheka mwenyewe. Anaitwa Emma. Ata kulipia nini furaha kama alivyosema Dr. Elie. Anyways, Sam, nataka turudia kwa sababu last week ukuwepo, na kati ya kitu ambacho kinatutesa wanaume, sio wanaume of course, kwa mtu yote ambaye anadaiwa ni msongo wa mawazo. Na hasa ukiwa unadaiwa, ukiwa una madeni. Jose mwana hapa, naomba nifanyie hisani. Last week tuliangalia wamaliza madeni yao kwa njia rahisi sana. Hebu nipelekee nione walimalizaje hao madeni, alafu tutakuja kufunga hapa kwa ajili ya kukuaga. Jose mwana hapa.
Nyinyi nyote kati yenu ulikuwa na madeni, sasa yameisha. Nyosha mkono wako juu. Yameisha. Na alikuwa anakusumbua sana, sasa hakuna madeni. Shusha. Wangapi ambao sasa wameyamaliza na yanaenda kasi, yanakuisha? Yalikuwa yanakuja kasi, sasa yameisha, yanaisha kasi, yamebaki mikia tu. Na furaha.
Sana.
Mimi nilikuwa mbishi kuja hapa lakini Ndio.
Ulikuwa mbishi kuja hapa.
Sasa
rudia tena hiyo sentence.
Mimi nilikuwa mbishi kuja hapa.
Aha.
Lakini nilikuwa nimevurugwa sana kwa sababu kuna uwanja nilikuwa nimeununua.
Ndio.
Ikabaki na daiwa 800,000.
Kwenye ule uwanja.
Nikajikomiti kwamba baada ya miezi miwili Nitalipa ile 800,000, nikaiona ni ndogo.
utalipa.
Lakini baada ya siku kama 4 hivi nikafukuzwa kazi.
Siku kama 4 tu ukafukuzwa kazi.
Nikafukuzwa kazi pasipo sababu. Lakini sasa na wewe huku sikukubali. Sasa nikawa nimesikia shuhuda ya yule jamaa wa Kigoma, alikuwa anasema nimekanyaga mafuta nimerudi dukani kwangu. Kuna babu ameniomba msamaha.
Akaomba msamaha. Baada ya kukanyaga mafuta.
Baada ya kukanyaga mafuta.
Babu aliyekuwa anaharibu biashara akaomba msamaha.
Akaomba msamaha. Nikawa nimekuja. Sasa katika kuja hapa ukawa unafundisha mpe Mungu moyo wako kila tatizo
utajishughulikia.
Basi katika kusikiliza ule ujumbe nikawa nimekuja hapa nikawa nimeisha kabisa.
Umeisha, haukuwa hivyo.
Yaani nimechoka. Sasa nikawa nasikiliza na mafundisho yako. Lile deni ndani ya miezi miwili nikawa nimelifuta Na hapo nilikuwa sijapata ajira lakini nafanya day work tu ndogo ndogo, nikalipa Nikaisha na nimeshajenga nyumba yangu hivi na hivi.
ndani ya miezi miwili kama nimekwisha. ukafuta. Umeshajenga nyumba tayari?
Nimeshajenga nyumba.
Hallelujah. Nenda ukastawi sana. Sasa wewe umesema ulikuwa mbishi sana.
Sasa hivi yani nakubali.
Unahubiria watu huko mtaani.
Na surrender sasa.
Hallelujah.
Kwa jina mimi naitwa Eli Andrea Masawe.
Ndio, Masawe.
Mimi nimependa tu kueleza kitu ambacho kilinisababisha mpaka nikaja hapa.
Ukafika hapa.
Ni mambo ya mikopo.
Mikopo.
Yaani mikopo, yani ilikuja kwangu kama imetumwa. Hapo mwanzoni mimi nilikuwa mzuri, nilikuwa nafanya biashara zangu mzuri, zimepanda Bila mkopo, na magari na miliki magari kama matatu na biashara mengine duka nini.
bila mkopo unafanya.
Lakini tu siku moja ikaja nikiwa natembea nafunga mizigo kule Manzese kule, wakaja watu wa benki wanatembea kutangazia mikopo na nini.
Wanaongea
basi ndio nikajisikia na mimi ngoja nikakope mikopo. Nikaenda kukopa mikopo.
Kama nilikopa milioni 23.
Milioni 23.
Nikaanza biashara nikawa naenda Kampala. Lakini katika kwenda Kampala nini ikatokea ile hela ikapotea yote.
Ikapotea yote.
Badala ile hela kupotea, nilivyokuja sasa, badala hata ningeuza hata gari moja nilipe mkopo, nikaanza kukimbilia benki nyingine. Nakuja na rejesha rejesho moja, ile hela niliyobaki nayo nyingine naitumia tumie naisha. Ikifika rejesho la pili sina, na tayari na benki mbili.
Tayari na benki mbili.
Nakimbilia tena benki nyingine mpaka nikakuta na benki sita zinazonidai.
Benki sita
Benki sita, sijui la kufanya. Sasa nikaanza kuweka magari bonding. Nikaweka magari bonding, naweka nashindwa kwenda kulikomboa linaisha.
linaenda.
Mpaka nikaisha yote, nikakimbilia mahakamani, nikaweka stop order.
Aha.
Bado nikaendelea kusumbuka, yani nikatamani afadhali nife.
Ndio. Ndio.
Basi katika kuhangaika huko kuna rafiki yangu ndio nikamwelezea.
Ndio.
Basi akaniambia, bwana, kuna kule Kawe kuna mtume mmoja ameshawahi kuja.
Yeye alishawahi kuja hapa. Akasemaje?
Akaniambia ukienda kule Kawe bwana, nilikuwa na matatizo yangu.
Na alikuwa na matatizo.
Na alikuwa na matatizo. Naye akaja Kawe hapa akapata maombi, akapata maji na mafuta, amepona kabisa.
Akapona. Pigia Yesu makofi. Akakwambiaje sasa wewe?
Akanambia wewe na wewe jaribu uende.
Tatizo lako lilokuja nalo sio tatizo.
The problem that you came with is not a problem.
Mimi nataka ligeuke, litakuwa mahubiri kwa watu wengi.
I want it to change. It will be a preaching to many.
Maana likiondoka wewe utakuwa mhubiri.
Because when it leaves, you will become a preacher.
Wewe ndio utakuwa mhubiri wa neno la Bwana.
You'll become a preacher of the heart of God.
Ona huyu mimi sijamfuata.
Look at this man, I've not followed him.
Alipopokea muujiza akawa mhubiri.
But when he received his miracle, he became a preacher.
Anamsikia huyu, ambaye sio na wasiwasi.
When he had this person, he said, don't have a problem.
Hello. Tatizo lako shetani amechemsha.
Your problem, the devil has made a mistake.
Shetani amechemsha.
The devil has made a mistake.
Litakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It will be for the glory of the Lord, because of testimony.
Kwa ajili ya ushuhuda.
Nilivyokuja hapa mi nimefika tu, nimekaa kawaida, umehubiri, umemaliza, nimefuata yale ulikuwa unahubiri, nimechukua mafuta na maji, nimeenda nayo, nikawa nahudhuria, nikaona mambo yanaanza kubadilika polepole.
Ndio. Ndio. Mambo yanaanza kubadilika.
Mambo yanaanza kubadilika polepole. Nikaanza kupata shughuli ya kufanya, mtu kanibeba tu.
Vitu mtu anakubeba, unafanya
Nikawa nikaenda nikaanza polepole polepole, nikaona nafanikiwa, nikaanza kulipa, nikaanza kupunguza mpaka leo nilikuwa na milioni 34 na mpaka leo sina hata shilingi ninayodaiwa.
madeni ukaanza kulipa. Yalifika ngapi? Unadaiwa mpaka leo. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kalipa madeni mpaka leo hakuna senti.
You paid all your debts and I don't owe a dime.
Nimeshalipa madeni yote na hali inaendelea vizuri na Mungu ameshanisaidia, nimenunua na nyumba mpaka sasa hivi kuna tazamia ninunue gari muda mfupi tu.
Alafu tayari umenunua nyumba. God. Hallelujah.
Ni Yesu amefanya upya tusio. Oh, yale yote
Kwa Mungu aliyekutendea, nenda ukastawi zaidi.
ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nadaiwa benki mbili milioni 400.
Ulikuwa unadaiwa benki mbili milioni 400.
400. Sasa hivi nadaiwa milioni 80 tu.
Hallelujah. Okay, kabla hujakuja hapa ilikuwaje hiyo milioni 400 inakusumbua?
Nilikuwa na matatizo mengi kwa kweli. Nilikuwa nalala, naenda baada ya kwenda kazini, kama nakwenda kazini naishia Mlimani City, nalala pale, napaki gari nalala.
Baada ya kwenda kazini unapaki gari kwenye Mlimani City unalala kwa sababu umechoka na madeni.
Nalala. Saa 6 ikifika naenda kula chakula hotelini, narudi kulala mpaka saa 11 narudi nyumbani. Mke wangu kuniuliza, naomba nimetoka kazini bwana, kazi inaendelea vizuri. Mpaka kazi nikaanza kuifunga kabisa.
Kazi ukaifunga, ukaanza kuifunga.
Ndio. Ndio.
Sasa nani alikwambia uje hapa?
Ni dada mmoja alinikuta gani mpaka kila siku nalala hapa?
Aligonga mlango wa gari Mlimani City.
Wa gari.
Akasema una shida gani kila siku unalala hapa?
Mlimani City. Nikamwambia madeni, alafu kazi siipendi.
Ukaambia madeni, kazi uipendi.
Alafu kazi siipendi. Ndio.
Akakwambiaje?
Akaniambia kwa Mwamposa.
Akasema nenda kwa Mwamposa.
Ndio. Nikaja nikamkuta hapa.
Ukamkuta.
Ndio.
Nini kimetokea baada ya kuja hapa?
Baada ya kuja hapa siku ya kwanza tu nilifunguka kidogo.
Siku ya kwanza ukafunguka.
Kidogo.
Aha.
Baada ya kusikia mahubiri yako niliona matamu.
Ukaona matamu.
Matamu.
Ukaendelea kuja.
Nikaendelea kuja, nikaendelea kuja. Nikalipa benki ya kwanza.
Ukalipa benki ya kwanza.
Milioni 100.
Milioni 100.
Benki ya pili kabaki milioni 200 na kitu.
Aha.
Nikailipa, sasa imebaki milioni 80.
Umebaki na milioni 80 kulipa.
Ndio.
Huo ni mkia tu. Sema amen.
Haya, Sam, tumemaliza madhabahu ya Inuka Uangaze. Kuna ulikuwa unanipa story hapa ya rafiki yako kwamba ambaye naye alikuwa kama huyu wa Mlimani City. Anaitwa nani?
Huyo rafiki yangu mmoja anaitwa Samuel.
Taja jina moja tu. Jina lako tena wewe.
Jina la pili maarufu sana Facebook.
Je, naye Sawa.
Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi benki moja kubwa sana hapa Tanzania. Akataka kupiga mabesenga yale ya kuibagabaga benki.
Jose, unasikia lakini?
Akapata mabesenga yale ya kuibaga benki,
Umesikia neno la mwisho hapo la Besenga? Upo?
akakamatwa. Wakamshauri akabana, hapa ngoma bwana, wewe acha kazi. Kwa amani tu, tena kwa kushauriwa.
Sawa. Sawa.
Na alikuwa na mshauri yule jamaa alikuwa ni HR. Senior fulani HR. Kwa bwana jamaa akasimamishwa kazi. Sio alisimamishwa, alifukuzwa kazi.
Alifukuzwa kazi.
Wakamwambia bwana, tuko cheki zako zote lakini hapa kwetu ondoka.
Ondoka.
Basi ikabidi mwamba aondoke. Sasa atamwambiaje mke wake? Kwa jamaa alikuwa anamwambia mke wake.
Kama huyu mshikaji. Alienda kula zake Mlimani City amwambie mke wake.
Anaondoka zake asubuhi, mke wake anamwandalia mashati na tai, anapiga shati lake white na makoti, jamaa anaendesha gari mpaka posta.
Hivi unajua sasa mnavyoongea kuna watu wengine nao ni maisha yao yamegeuka kwa hawaambii wake zao au waume zao.
Ndio hivyo wabadilike, wanabidi waende kwenye maombi. Anaenda anapaki gari posta, anaenda internet cafe. Anafanya kazi internet cafe, anaandika kama email sijui na nini, anafanya applications. Ifika mchana anatoka. Anaenda anazurula, anaenda cafe nyingine.
Nikukatishe. Jose mwana hapa, naomba unitafutie wimbo ambao utaambatana na hii historia ya Sam Sasali. Hilo ni chaguo la msikilizaji kutoka kwako. Twende kazi.
Kwa hiyo ikifika mchana ile anaenda cafe nyingine. Anafanya kazi mpaka jioni. Anachukua gari yake anarudi.
Ana
Kipindi alikuwa na hela akiba nadhani.
imebaki baki.
Sasa akaenda akaendelea na mchezo wake. Mke wake kama mjamzito, alikuwa mjamzito wakati anashika kazi kwa jamaa kama miezi 7 miezi 8. Ikatokea siku kwenda kujifungua. Jamaa kama kawaida asubuhi kaondoka. Ikafika kipindi akasema mke wake, anamwambia mke wake, nataka nitumie daladala ili nisitumie sana magari, nijizoeze nisije nikasahau tulikotoka.
Hey. Hey.
Kwa gari akawa analiacha. Ikatokea siku ambayo mke wake anataka kwenda kujifungua, jamaa hayupo. Wife anampigia simu, jamaa hapokei. Wife akachukua ndugu zake wengine pale, akachukua gari wakampeleka hospitali moja kubwa sana hapa. Na jamaa kwa sababu kwa very senior HR, alikuwa kadi yake ni nzuri kidogo ya bima.
Ndio.
Wife kufika pale kwa akashaanza kuzidiwa, chupa sijui imeshapasuka. Kwa hiyo alipofika tu hospitali akamwambia mna bima mnalipa kesho, akamwambia tuna bima. Kwa hiyo wakati anaenda kumprocess ile maza, huko akawa anataka kuprocess ile kadi.
Maza. Ile kadi.
Basi amefika kule, uzuri akapushi, akajifungua salama akatoka.
Akajifungua salama.
Kwa hiyo amerudi wakampeleka wodini baadaye kupumzika.
Sawa.
Wakati amerudi wodini wakawa wamechukua ile kadi sasa wanaitia kwenye nani mashine.
Hamna kitu.
Kadi blocked. Piga sasa akamwambia dada, kadi yako kana ina shida.
Aya.
Mume wako ni nani? Akamwambia mume wangu mimi ni fulani nini na nini. Akamwambia basi tuwapigie simu. Asabu sipate tabu. Mimi marafiki zake si maishara wenzake ni mashemeji zangu, ngoja nimpigie simu mmoja.
Ndio.
Akampigia simu. Vipi? Bwana shemeji vipi? Poa, namshukuru Mungu dakika chache zilizopita nimejifungua, lakini nimepata changamoto hapa nini? Akaambia kadi ya mume wangu iko blocked. Sijajua tatizo nini. Akaambia okay. Mume wako yuko wapi? Akaambia tangu umetoka asubuhi amekuja kazini huko, nampigia simu apokei. Kwa hapo miezi mitatu mwamba yupo kazini. Akaambia shemeji nakuja. Jamaa akaenda akafika pale
Hospitali.
hospitali, akaambia jamani mimi ndo mume wake. Kadi ile ya kwanza ile haifanyi kazi, naomba mtumie kadi hii hapa. Sio akafanyaje kweli, akaclear ile kadi, akatoa baadhi ya hela akampa.
Wakaklia kadi.
Maana hapa maziwa atakata na mama anaweza akafa.
Ndio.
Baadaye akatoka akampigia simu hapo, oya kaka vipi? Mbona ABC nini wife nini? Kweli yuko hospitali hapa tena, ni jamaa ndo anakuja. Kaambia subiri, kama na mueleze ukweli. Lakini usimwambie hapa, subiri kwanza utoke, urudi nyumbani mkae hata wiki mbili hivi. Alafu ndo yaani zile hela zilizopewa na jamaa pale ndio zilikuwa hela za kwanza kununulia sijui Pampers, diapers nini na nini. Jamaa amekuja kumwambia nani wife,
I see sawa. Sasa hivi vipi? Oya.
dhamira.
Jose.
Kipimo cha dhamira,
Jose, wale hao Jose.
kipima joto kilikataa.
Jose. Kipimo cha Samia, sawa mjinga sana Samuel.
Kilikataa.
Ulivyokaa hivi kasi kama umepata tatizo.
Kipimo cha dhamira kilikataa bwana.
Jose, Tuage, naomba nitafutie burudani. Umenitafutia burudani gani?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Bwana Yesu, tutakutakia Jumapili njema ndugu yetu.
Ndio.
Nakushukuru sana kwa kukaa hapa.